Pinda. Pinda. Twende.
Wewe kaka, karibu hapa.
Sogea.
Mdogo mdogo, linaenda hilo.
Usiachie nguzo eh.
Msiachie nguzo.
Mheshimiwa mbunge, ninakuomba usije ukarubuniwa na watu au na mtu. Tunakuomba hilo. Haya unayafanya, endelea kuyafanya, kutuhurumia sisi watu wa Kigamboni. Kwenye kazi hakuna siasa. Kata yetu ya Nakayaya siasa nyingi, kazi hakuna. Siasa imepita mwaka 2020, 25, itakwenda 2029 na 30. Saa hizi ni muda wa kazi. Ukisha kuwa mbunge au mwenyekiti pale, sio mwanasiasa tena kwa kipindi kile. Pale waliokuchagua si ajabu wa ACT, wa TLP, wa UDP, wa nani, wote wamekuchagua. Utakapombagua mtu basi sema kwamba hivi mimi sio nabagua chama, sema nambagua mtu, kwa sababu chama ina ofisi yake na mbunge ana ofisi yake.
Saa hizi ni wakati wa utekelezaji na sio wakati wa vyama. Lengo letu ni kufikisha sehemu inayohitajika, mazingira yawe safi, kuboreshwa kuboreshwe, yani kila mmoja akipita ajue kwamba haya mazingira yako vizuri. Lakini muda wa sasa umeisha. Saa hizi kinachohitajika ni ushirikiano tu na mheshimiwa. Na mimi kama mwenyekiti nadhani kwa ushahidi wako umeona nimekuunga mkono, nimekusapoti na nimekupokea kwa kujua kwamba kuna vitu vya umuhimu na vya msingi ambavyo vinahitajika kwa wananchi vifanyike, na sio faida kwa wao, ni faida kwa wote sisi.
Hii habari ya kila mwaka kutengeneza vivuko, hiki kivuko tunachotengeneza hapa ni cha muda, na kule ng'ambo ya pili mji umeenda miaka mingi kule Mataka, kuna kivuko cha pale darajani Mkwanda, lile ni daraja la kudumu la miaka mingi, lakini mji unaambaambaa kwenda chini kule. Kila mwaka wabunge tukija ni kazi ya kujenga vivuko, kubandua vivuko, kujenga vivuko, vimeharibika tujenge tena. Lazima tuchole huu mstari tuseme basi. Sasa hilo haliwezi kutoka mfukoni mwa mbunge, hilo hatuwezi kuibana halmashauri peke yake, hilo lazima tuibane serikali bungeni. Mnastahili kupata daraja la kudumu, daraja lililojengwa. Na mimi kwenye mkutano wangu wa kwanza baraza la Idi, kwa wale waliokuja katika mkutano wangu wa kushukuru, niliahidi kwamba moja ya ajenda nitayoibeba nitawabana serikali ili upande huu tupate daraja la kudumu na upande ule tupate daraja la kudumu. Maneno hayo niliyasema mkutanoni, na nilipofanya kikao cha kwanza na wenzetu wa TARURA nikawaomba sana katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 2026 2027 waingize daraja la kudumu upande huu wa Kigamboni na daraja la kudumu upande ule wa Mataka. Haya yakijengwa, hii habari ya kuchangishana kila mwaka itafanya nini? Itaondoka. Na bahati mzuri katika mpango wa TARURA wameingiza bajeti ya milioni 140 kwa upande huu wa Kigamboni na milioni 240 kwa upande wa kule Mataka. Sasa bajeti kuwekwa ni jambo moja na fedha kutoka ni jambo jingine. Kazi ya mbunge asiridhike tu bajeti imewekwa. Kazi ya mbunge ahamishie mapambano bungeni kudai hizo fedha zitoke ili tupate suluhisho la kudumu kwa ajili ya mambo haya ya vivuko. Na mimi nawaahidi, mimi kijana wenu, nikishasema hivi, nyinyi fungulieni redio, fungulieni TV, mziki utahamia bungeni mpaka hapa tujengewe, ili habari ya vivuko vya muda iishe. Na waziri wa TAMISEMI ndugu yangu Profesa Shemdoe ambaye atakuwa ananisikiliza hapa aelewe tunavyoomba hizi fedha ambazo zimeingizwa TARURA maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huku kuna mji mkubwa sana unaitwa Kigamboni, na huku ndio mji mkuu wenyewe hupo huku.
Watu wa Kigamboni hawana shule, watoto wanasoma wanavuka hapa kufuata shule juu, au sio jamani? Watu wa Kigamboni wanaishi huku hawana zahanati wala kituo cha afya, wakitaka kutibiwa wanavuka hapa kwenda kutibiwa ng'ambo. Watu wa Kigamboni hawana huduma za uhakika huku juu, wakitaka manunuzi, wakitaka kila kitu wanavuka hapa. Swali kwa TAMISEMI, TARURA wanaosimamia kazi hii, hawa watu wakati wa masika wanapitaje hapa? Ndio swali tunaoliacha. Na watateseka mpaka lini kupiga mbizi hapa? Na mtoto wa chekechea atavukaje hapa mkondo wa maji ukishakuwa mkubwa? Mtuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutujaza ujasiri tunapotetea haki za watu wa Tunduru, tusiogope. Ndani ya bunge mule wabunge wengi, lakini tunalazimisha Tunduru isikike zaidi. Na leo nashukuru Tunduru bila kujikadi yana tuwe na dua kidogo pale. Mambo ya uchaguzi tuliacha yapite kidogo, joto lipoe, mvua ipite, tupate dua kidogo. Kwa hiyo ninawakaribisha pale kwa mbunge Kadewele kule nako kuna mpunga kule lakini huo wa kisomo huo.